Naitwa Moses Opere, mkazi wa Sakawa, kijiji cha Mariwa. Lakini nashukuru kwanza maji imeingia kwenye kijiji yetu hapa, na kero ambayo ninayo mimi kuhusu hii maji hii ipo, tunaiona ipo, na tenki imejengwa kubwa kwa sababu ya maji, lakini maji tunaweza tukaona maji pale siku moja kwa hata mwezi hajaonekana. Sasa ni kero ambayo inanisumbua.
Kwa majina naitwa Samuel Janes, mimi ni mkazi wa kijiji cha Sakawa. Kwanza nimeshukuru sana ujio wenu. Nafikiri swala la maji, kama mradi wa maji ulikuja hapa kijijini, na kweli inavyoonekana kweli ilijengwa mpaka mheshimiwa mbunge alikuja akafungua ili tupate maji ndani ya kijiji hichi. Na baada ya hapo mbunge alivyokuja mpaka sasa hivi naona kama vile hii mijengo tu ndio tunaona katika mazingira hii, lakini maji yenyewe hamna. Yani kwa kifupi maji hamna, ila tunaona jengo kama tuna mradi ya maji. Alafu tena kuna kipindi fulani kuna mabomba zililetwa hapa kijijini, zilikuwa nyingi hapa katika eneo hili, lakini zile mabomba kwanza ilivyofika tu tulifurahi kwamba kuona zile mabomba kama wakazi wa kijiji, lakini zile mabomba yani sijui kama zimeishia wapi, sikuona hatujui kwamba zimeishia wapi katika zile mabomba, hatujui kwamba zimeishia wapi.
Musa Osimba Ochola. Tunashukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kukubali kutupa maji. Kwa hiyo ni pongezi kwake. Lakini maji yaliyotupa haitusaidii. Walipoanza sasa kumimina maji humu, tenki likawa linavuja, limevuja muda mrefu. Kama nasema uongo, wananchi waseme. Na ndio sababu hatupati maji, kwa sababu wakinani maji kule kuja hapa, wakisukuma maji kuja hapa haiwezi kunani, kwa hiyo haiwezi kumudu kubeba maji.
Uhakikishe kwamba maji inatoka na mwanajamii afanye nini, aipate. Leo hii umekuwa shahidi, umeingia hapo ukaona maji ilikuwa imegoma kabisa na wananchi walilalamika. Sasa hivi ulivyokuja nimefanya kufanya nini, Maji yanaanza kutoka. Kwa hivyo niombe na kuomba hili utoke nalo, utapata taarifa. Kama itasitishwa maji itasitishwa leo, ikatike leo, tutakupa na taarifa. Naomba niwasilishe.
Mary William Ochupe, mwenyekiti wa kitongoji Mariwa Center. Swala langu la kuulizia, nauliza kwa sababu watu wa RUWASA leo wako maeneo haya. Sakawa ni kijiji kikubwa chenye vitongoji 8 na ramani ya Sakawa si sahihi. Watu wa RUWASA kwa mfumo wao wamepitisha maji kando kando ya barabara, lakini hawajajua Sakawa walioko pembezoni na wenyewe wana uhitaji wa maji kwa sababu wako kwenye mazingira magumu. Kwa mfano kitongoji cha Tobwe wameelekea hadi wakapakana na Usiri kwa ndani kabisa. Kitongoji cha Makongeni hadi unavuka mto Sakawa kwenda kule ng'ambo.
Ulikuwa kule ndani?
Nilikuwepo. Sasa hawa watu wenyewe wanapataje hii huduma? Kwa sababu naona hata mabomba yenyewe yapo hapa sentani.
Siku ya leo kamati yetu ya usalama ya wilaya inafanya ziara ya kutembelea miradi hii ya maji kwenye wilaya yetu ya Rorya. Tulianza juzi, tulikuwa upande huku wa Ziwani, miradi ile ya Mkengwa, mradi wa Komuge, kaenda Makongoro pamoja na kule Cheleche. Leo tumepata nafasi ya kuja kutembelea mradi wetu wa Sakawa, baadaye tutaenda Bukura, baadaye tutaenda Gabimori pamoja na kisima ambacho kimechimbwa pale Panyakoo. Lengo la ziara yetu kwanza kabisa kuja kuangalia miundombinu, usalama wa miundombinu. Lakini la pili tumekuja kuangalia utoaji wa huduma. Na jambo la kwanza tumshukuru rais wetu. Mradi kama huu ambao tunauona hapa Sakawa una mahela mengi ambayo yamewekeza hapa na serikali. Kwa hiyo jambo la kwanza, ndugu wananchi, tunapaswa kuishukuru serikali yetu. Kuna baadhi ya vijiji bado havijapata huduma hii ya maji, havijafikiwa bado. Lakini sisi ambao tumeshafikiwa, jambo la kwanza ni kushukuru, na jambo la pili ni kuendelea kuhakikisha huu mradi sasa unatoa huduma kwa wananchi. Kama mnajua miradi hii ikishajengwa na serikali, jukumu la kuiendesha ni la kwetu sisi wananchi. Yaani mimi nitakiwa mimi ndio niwaulize nyinyi, kwa nini huu mradi haufanyi nini? Haufanyi kazi? Nyinyi ndio mnaniambia.
Kwamba mradi huu una changamoto 1, 2, 3. Kwa sababu gani? Viongozi wanaosimamia uendeshaji wa huu mradi mnawachagua nyinyi wananchi. Yuko mwenyekiti wako na wajumbe wa kamati ya nini? Mnawafahamu? Mnawafahamu?
Wafahamu.
Hamwafahamu kabisa.
Kuna watu walichaguliwa, lakini baadaye ambao wananchi walichagua hawakunani, hawakusimamia ile zoezi.
Aha. Ndio. Hawakupewa. Aha. Kwa hiyo serikali imeweka huo utaratibu. Hii miradi yote hii inaendeshwa na wananchi wenyewe kupitia viongozi wanaowachagua, wanaitwa kamati ya nini? Ya maji. Ina mwenyekiti, ina wajumbe. Wao kazi yao ni kuhakikisha hii miradi inatoa huduma za nini? Za maji kwa wananchi. Tunakubali kuna changamoto ndogo ndogo zilizokuwepo. Kwanza za umeme. Hapa tulikuwa tunatumia sola, maji yalikuwa yanapatikana kwa shida. Uongo kweli? Kwa hiyo serikali ikasema tuondoe sola, tulete umeme. Kwa hiyo zimetumika fedha hapa nyingi za kuhakikisha tunabadilisha ule mfumo wa umeme wa jua kuja umeme huu wa TANESCO. Kwa hiyo kwenye kubadilisha badilisha pale kulikuwa kuna shida kidogo. Mafundi wetu kuna makosa madogo madogo wameyafanya ambayo yamesababisha tukiweka luku, si ndio? Umeme unaosukumwa ni maji yanayosukumwa ni kidogo, umeme unapotea mwingi zaidi. Umeme unafanya nini? Unapotea. Kwa hiyo ikalazimu wafanye marekebisho. Hivi tunavyozungumza fundi wa umeme yuko wapi? Kwenye chanzo kule, kwenye site, ili aweze kufanya marekebisho. Na nimesema hapa sitoki mpaka kwenye tanki hapa maji yafanye nini?
Ingie.
Na sasa hivi maji yanaingia. Na nimesema pale tufungue tuone. Kwa hiyo sitaondoka hapa mpaka ile BP imefanya nini? Inatoa maji. Ninajua hii ikitoa maji na nyingine zinafanya nini? Zitafuata, zitatoa maji. Kwa hiyo jukumu letu la msingi la kwanza ni kutunza hii miradi. Kama ambavyo umenunua shati, kama ambavyo unanunua chombo kingine cha thamani, si ndio? Hapo kwenye nyumba kuna nini? Kuna mlango, si ndio? Huu mlango kazi yake nini? Ni kutunza vilivyoko. Kwa hiyo na sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunatunza hii miundombinu ya maji. Sio miundombinu kwa maana ya tenki tu, si ndio? Na mabomba yamepita wapi? Chini ya ardhi. Lakini sisi tunafanya shughuli za kulima, si ndio? Kuna watu wanalima, si ndio? Kuna watu wanapitisha mifugo, si ndio? Kuna watu wanakata mabomba. Kwa hiyo tunatakiwa tuhakikishe tunalinda hii miundombinu. Mlinzi wa kwanza ni mwananchi. Lakini pia tunatakiwa tulipe bili wale ambao wanachota maji kwa mfano pale, si ndio? Maji ambayo yanaletwa hapa yanasukumwa na umeme, na umeme hatuweki maji kule ndio tupate umeme, si ndio? Tunaweka nini? Tunaweka hela, si ndio? Na hela tunazipata wapi? Hela tunazipata hizi kidogo kidogo mnazolipia. Ndoo hapa shilingi ngapi? Ndoo ngapi? 100. Ndoo moja 100. Meneja, ndoo ninachojua ndoo moja ni shilingi 40 bei ya serikali, si ndio? Kwa hiyo kwa vile watu hawana shilingi 40, mahala pengine nilikopita kwenye mradi ya maji wanaweka ndoo 4 shilingi mia ngapi? 200, si ndio? Au ndoo 2 shilingi 100, si ndio? Kwa sababu chenchi ile ya shilingi shilingi haipatikani, si ndio? Kwa hiyo hilo la hapa kama mnauzua shilingi 100 ndoo moja sio sahihi, si ndio? Anayesimamia hapa sijui yuko wapi mhandisi. Ni kweli maelekezo ni hayo kwamba hapa ndoo inauzwa shilingi 100? Ni shilingi 40 kwenye wilaya yetu yote ya Rorya, ndoo moja. Hapana, mwenyekiti wa kijiji fuatilia hapa. Hapa ndoo moja inatakiwa iuzwe shilingi 40, si ndio? Ndoo shilingi 40 ndio tunachojua bei ya serikali hiyo. Kwa hiyo kama kuna mtu anauza ndoo shilingi 100 hapo, sio kwenye nani, kwenye DP hiyo hapo. Ila mimi nikiweka kwangu, ukija kuomba naweza nikakuuzia hata 500. Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kwa wale ambao wana uwezo wa kuvuta maji, unaweza kuvuta bomba kupeleka nyumbani kwako pale, fanya nini? Vuta.
Majina naitwa Cassian Nyamba, ni mhandisi wa maji wa RUWASA wilaya ya Rorya.
Mradi wetu wa maji wa Sakawa kuna changamoto. Changamoto zilizopo, changamoto ya kwanza ni kwamba huu mradi wakati tumeujenga tulikuwa tunatumia nishati ya jua, sola. Kwa hiyo nishati ya jua ile ilikuwa ina changamoto, wakati mwingine tunashindwa kulijaza ile tenki sababu tenki ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo na muda wa kupampu ilibidi uwe mkubwa, lakini kulikuwa kuna mgawanyo, ilibidi tupampu sehemu mbili tofauti. Kwa hiyo tenki likawa hatuwezi mara nyingi kulijaza kajaa mpaka juu. Na hiyo changamoto tukaitatua kwa kuweza kufunga mfumo wa umeme. Sasa mradi unatumia pampu ya umeme. Lakini tuna changamoto tena nyingine kwenye mfumo wa umeme, kuna mvujo, leakage ya umeme. Tunatumia umeme mwingi kupampu maji, ambapo inagharimu kwenye uendeshaji wa mradi, tunatumia fedha nyingi. Kwa hiyo fundi yupo tayari anarekebisha hilo tatizo. Kwa hiyo kuanzia kesho itakuwa iko sawa.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.